Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Maneno yameweza kuibuka kati ya ugomvi wa Lina pamoja na Harmonize. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Lina ameweza kushare nasi kuhusiana na ishu nzima ugomvi wake kati yake yeye pamoja na Harmonize. Aliandika hivi: Hamo Harmo na kuita tena, au kwa sababu sikutaki, umekuwa ukinitafuta kwa njia zote, nimekukataa na unakuja kwa njia ya huyo 7 kama kifua, kumbe huna lolote. Akasema pale ni jina fulani hivi, mkubwa wewe umeharibu familia ya wenzako, leo ukaona haitoshi unakuja na kwangu. Sijui hata kama ulizaliwa wewe au ulitapikwa. Mwanaume una roho mbaya ya wanyama, sikupendi na kuchukia. Akatukana pale mwishoni. Sasa huo ulikuwa ni ujumbe wa Lina kwa Harmonize, na wambea hatukushindwa kitu, tukaamua tu screenshot na kuweza kukuwekea katika habari kama hivi. Sasa Harmonize inaonekana kabisa kabisa kwamba yeye na pamoja na Lina hawana maelewano mazuri. Inaonekana kama Harmonize kwenye ujumbe kwamba alikuwa anamtaka Lina na alikuwa anamtongoza na akawa anamkataa, anamtongoza na kataa. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Lina hajapendezwa na the way ambavyo Harmonize anamtafuta Lina, kwa sababu alichokiona kwa Kajala hataki tena kimrudie yeye. Yeye anachokitaka sasa hivi ni kuona kabisa kwamba hataki mazoea au chochote ambacho kinaonekana kutoka kwa Harmonize. Sasa basi mashabiki wakaja wakasema kwamba Lina aliposta akafuta. Hizi vurugu inaonekana imetokea maeneo ya Kidimbwi usiku wa kuamkia leo. Mwingine anasema Hamo hapendi tako la kiume, mwambie aje tumpe. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba huyu anapenda kudanga sana, alijua Hamo atampa hela bila kumfanya akakutana na tango nene, sasa anaanza kuhaha, au sio bwana? Ni kwamba alikuwa nadhani kwamba Harmonize alikuwa anataka kumpa hela, lakini akakutana na jibwana au dubwana zito. Haya, mwingine Hamo kimalaya vile. Mwingine akasema kwamba kaposti asubuhi sana akafuta. Mwingine anasema wapi Lina alikuwa anataka kuondoka na Hamo, sasa katika kujilengesha Hamo akamkwepa, ndio Lina kubaki kadua kama kuku mwenye mdondo, ndo kuulizwa anadai jeshi anamtaka, kumbe yeye ndo alitaka dudu na makonde, kwani watu wafupi hawajui kuwa kwa kujifagilia jamani. Mwingine anasema kwamba kwa Hamo anamgombania Lina, akanyosha mkono juu, yani anauliza kwa Lina kwamba anagombaniwa na Harmonize. Mwingine akasema Konde kila upande anatengwa. Mwingine sema tupe ubuyu. Mwingine sema si amtokane tu huko huko jamani mpaka tushirikishwe na sisi. Mwingine sema DJ walete wale wa kidimbwi. Mwingine sema kwamba ila Lina ni kweli hamtaki mjomba Nchumali au kuna mengine. Haya. Mwingine sema mwanaume kuwa malaya hakuna tatizo. Lina huyo atakupata tu na usiombe uwe mtoto mkubwa, uwe na mtoto mkubwa kama Paula. Haya. Mwingine sema huyo Lina naye asitafute kikina, anapotongozwa anasema, yani kile anapotongozwa anasema, yani the way ambavyo anafuatwa na watu, kile anapofuatwa amekuwa akiweza kuzungumza alichofanyiwa au mtu kumtaka na kuwa akiweka public. Mwingine sema kishaliwa ukiona hivyo. Haya, mwingine sema nyege hizo ulipopotea kimuziki akatae kutongozwa na Harmonize labda iwe kiki. Msema nyimbo hiyo. Msema huo ni ushamba mkubwa kabisa. Unatongozwa huku unakuja kumkatalia Insta ndo nini? Si inatuhusu nini hapo? Unaona kwamba alivyotongozwa na Harmonize alitakiwa akae kimya. Sisi haituhusu chochote. Msema Hamo ana stress, na waambiaga alipotoka WCB mambo yamekuwa magumu, hana management yenye kumweka vizuri kimuonekano ya msanii mkubwa, bali ni uduvi tu. Kwamba management yake Harmonize haimfanyi kuwa msanii mkubwa na pia kuweza kufanya mambo makubwa. Mwingine sema Lina nakuita tena, acha ujinga, kama unatafuta kiki sema, kwani wewe ulizaliwa? Isitaki nikaropoka ujinga wako, tunayo tumeyatunza. Au sio bwana? Ni kwamba kuna mambo mabaya ambayo ameweza kuyafanya Lina, watu wengine wanayo na wameyatunza. Kwa hiyo hawataki kuweza kuyatoa public. Mweza si ampe hapo alipo.
Dai tari sana. Hata mimi nisingeweza liacha hilo litako la Lina likatize bure aisee, kwamba the way ambavyo Lina amejaliwa mashallah, au sio? Ni kwamba hawezi kumwacha hivi hivi. Msema lisanii linaingia kila klabu, halikai likatulia muda wote, bagi na shisha. Haya. Msema naona akatajwa 7 hapo. Nauliza ni 7 gani wakati tulikubaliana 7 ni mmoja tu ambaye ni 7 Kiba. Haya bwana. Mwingine sema Harmonize anafanya kama anavyotaka. Madada wa kibongo yani kuwafunua tu na kuwaacha. Maana hakuna namna, mademu wa kibongo ni pesa, acha lalamike, washamkula. Maana yake ni kwamba mademu wa kibongo wamekuwa wanapenda pesa. Kwa hiyo Harmonize anachofanya ni kuwapiga na kuwaacha. Tayari yashamkula. Mwingine anasema kwamba huyu anatongozwa na wangapi? Mbona posti leo kaona watu wameshamsahau, anakuja kufufukia kwa Harmonize, aende zake. Kwa ufupi wake kama kitunguu swaumu. Haya, amesema vurugu za kuombana mapenzi. Za Harmonize ana nini? Mbona kila demu anamkataa? Wolper, Paula na huyu pia, au sio? Mwingine anasema na waja mlivyokuwa fasta fasta eti mwenyewe kaifuta huko. Lo, kwamba waja kwamba wameamua kuifuta. Mwingine anasema kwamba kwa ninavyomjua Harmonize ni nyimbo mpya inaitwa Nikatae, au sio? Mwingine anasema atulie naye mdanganye tu Lina, kwamba Lina naye pia ni mdangaji. Anasema alafu anajikuta ana wivu na Hamo wakati hata tattoo hajachorwa. Mwingine anasema kwamba wazee wa kunyapia imepostiwa ikafutwa lakini imekamatwa. Yaani wazee wa kunyapia wameinyaka. Lina, mlivyokuwa mkakana na Harmonize mlitutaarifu au ulitaka upewe gari kama Kajala? Au sio? Yaani kwamba yeye alikuwa anataka apewe gari kama Kajala. Mzima akatongoza na wanaume wangapi? Kalala na wanaume wangapi? Hadi akina Morrison ameshakula, mbona hajaposti? Hizo ni kiki tu, bila kupitia kwa Hamo alishakufa kabisa. Kwamba alishai kutoka na wanaume hata kina Morrison wale wachezaji wa Simba, lakini tunaona ndo hivyo anakuja kumtaja Harmonize. Msema mnaowakubalia mbona hamtushirikishi? Sura yenyewe kama goti. Upende na nani? Mambo yamekuwa mengi sana Lina pamoja na Harmonize, mambo yamekuwa ni bumper to bumper. Kwa hiyo Harmonize inasemekana kwamba alikuwa anamhitaji Lina na Lina ni kwamba alikuwa hamtaki Harmonize, na pia ni kwamba alikuwa anakuja kumfuatilia Lina huku akimtumia 7 ambaye ni MJ. Sasa sijajua ni 7 yupi, lakini ni kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anataka kukipata kutoka kwa Lina. 7 ni yule DJ wa Harmonize, au sio? Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko karibu sana na Lina. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana. Yapi maoni yako sana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, lakini comment uniambie lipi unalolizungumzia kuhusiana kati ya Lina pamoja na Harmonize. Je, kipi kifanyike na je amepatia au amekosea Lina? Tukutane katika upande wa comment, lakini hakikisha una subscribe, share, lakini comment.